Juzi na tuna, kama bunge tumekasirika sana. Tumeona wabunge wa sehemu zingine na nitawataja kwa majina kwa sababu waliongea kwa runinga zetu, Mheshimiwa Osoro na Mheshimiwa Junet Mohamed wakitusi, wakiingililia mambo ya uongozi wa kaunti yetu, na tunaomba wa concentrate na kaunti zao pia. Wao kuna kaunti ambazo wametoka, kwa hivyo waachane na kaunti yetu. Owing to the happenings, to the current happenings at our county, and I'll go straight to read our so, tutasema ni kwamba tunaheshimu vitengo hizo za serikali, wale ambao ni EACC, wale ambao wanafanya kazi kwa DCI, na pia tunapea heshima kubwa koti zetu. Sisi kama waheshimiwa tunasema ya kwamba hatuko hapa kuongea mambo ambayo yanaendelea kwa EACC, lakini tunaomba zile vitengo za serikali wasikubali kutumika kisiasa, wakubali kufanya kazi kwa uwazi as has been provided in the constitution. Ile mandate yao walipewa, wafanye kazi na hiyo mandate, na wasikubali kuingiza siasa kwa mambo ya utendakazi wao. Wasikubali wanasiasa kupaka tope those institutions that we hold highly with high esteems. Nasema bila aibu ya kwamba tunaomba na wale ambao wanawatumia wabunge wa hapa kwetu, kwa sababu tunajua wale wabunge ambao wanawaingiza kwa siasa ya Kiambu, tunaomba tafadhali kuweni tuna utu kwa hii miaka 5. Tulipoteza miaka 5 ya ugatuzi between 2017 and 22. Tafadhali kuweni na utu na muweze kuheshimu wa Kiambu, wana Kiambu, ya kwamba tuwapee huduma ya miaka 5 bila kuleta mambo ya siasa. We are calling upon the Senate that you are the people that have been called upon by our constitution as an institution to oversight and also to protect devolution.